Ametutajia mafanikio, akatutajia na changamoto. Na tulipopita katika vituo huko, kuna baadhi ya wanachama wamejitokeza wakasema kwamba maendeleo haya hayaendi katika kasi ambayo tulitarajia. Kwa nini? Kuna vikwazo 1, 2, 3. Wanamweleza nani? Wanamweleza mwenyekiti wa chama mkoa. Kwa nini anaelezwa mwenyekiti wa chama mkoa? Kwa sababu Mama Keti Gamba ndiye kiongozi mkuu wa kisiasa katika mkoa wetu, na serikali iliyoko madarakani ni serikali ya CCM. Tuna wajibu wa kufanya kama chama. Ninyi mnajua kwa namna gani mlikesha, mnajua kwa namna gani mlipambana, mkaomba imani ya wananchi, tukapewa ridhaa ya kuongoza nchi. Baada ya ushindi ule wa mwaka na 20, kazi haijaisha, kazi ndio inaanza. Wajibu wetu kama chama kilichounda serikali ni kuisimamia kwa nguvu zote serikali iliyoko madarakani itekeleze yale yote ambayo tuliwaahidi wananchi, ili Mungu akitupa uhai 2025 tuwe na ujasiri na tusiwe na aibu kwenda kuomba tena ridhaa kwa wananchi. Mwenyekiti, tumesikia mkwamo ambao upo katika baadhi ya miradi, na nikasema leo wala haifai kusema sana, kwa sababu mwenyekiti umeshatoa maelekezo kwamba kesho ziara ya wilaya hii ya Ilala inarudi tena Msongola. Inarudi Msongola kwa sababu tumekuwa tukihojiana wenyewe kwa wenyewe. Wanaopaswa kutoa majibu ya mkwamo wetu leo hawapo. Tumemwagiza katibu wa wilaya awasiliane na mkuu wa wilaya. Waswahili wanasema kesi ya shamba inaishia shambani. Tutarudi tena kesho Msongola tukiwa na timu ya wataalamu wote wa jiji la Ilala, watuambie kwa nini zahanati haiendi, watuambie kwa nini shule haifunguliwi. Sisi ndio wenye Ilala jamani, si ndio? Sisi ndio wenye duka. Tabia ya wana CCM ya kuanzisha mradi wa duka, mkakabidhi watu wanauza lile duka, alafu hamwendi kufanya hesabu, hamwendi kukagua bidhaa gani na kwenda kwa haraka, bidhaa gani na doda dukani, inatutengenezea mzigo mkubwa wakati wa kwenda kuomba tena ridhaa kwa wananchi. Kwa tunaamini Mungu akitupa uzima, kesho tupo tena Msongola, na tunaamini wenzetu wataitikia wito huo. Tunataka tukutane na afisa elimu msingi Msongola kesho, atuambie tumekwama wapi katika kuanzisha shule. Mpaka sasa bado watoto wadogo wanaendelea kuhangaika kutoka Msongola kwenda kutafuta elimu maeneo ya mbali, mtoto wa darasa la kwanza, na serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa. Kesho tutapata majibu. Tunataka kesho tukutane na mwakilishi wa mganga mkuu wa jiji na mhandisi wa ujenzi wa wilaya, ikiwezekana na mchumi, atuambie imetokeaje zahanati moja ikajengwa miaka na miaka. Tumeambiwa kuna zahanati kule toka 2013 14 mpaka leo haijaanza kutoa huduma, vifaa vinaharibika store. Kesho tutapata majibu. Tumeambiwa kuna uharibifu mkubwa sana wa barabara, lakini kuna uharibifu wa mazingira. Mchanga unachimbwa kienyeji, yanabakia mashimo, baadhi ya nyumba ziko hatarini. Tunaambiwa kwamba kuna mradi unaanzishwa huko jiji la kutengeneza mabwawa ya samaki, alafu yale mabwawa ya samaki yakishachimbwa mchanga unahama. Kesho watakuja kutuambia huyu ni afisa mazingira wa aina gani ambaye hajali maisha ya watu wanaoishi katika maeneo husika. Tunaamini kwamba tukiwa na pande mbili za mwenye duka na muuza duka, tukaanza kuulizana bidhaa ipi inaleta faida na bidhaa ipi inatupelekea tupate hasara, tutapata muafaka kesho. Msongola oye! Hili la ukubwa wa kata, diwani kasema kwamba kwenye chama ngazi ya kata limekwisha pita.